Naam, piga naam tena. Naam, bana mtazamaji wa Jogoo Digital, hapa leo tuko na exclusively interview na moja kati ya washiriki ambao wameshiriki katika tuzo za Uchumi Gala, si ndio?
Mhm.
Yes, akishiriki katika kipengele cha msanii bora wa kike. Yeah, msanii bora wa kike kutokea Songea kwa mwaka 2023. Licha ya kuwa msanii lakini pia ni mtangazaji kutokea 93.0 Jogoo FM na tunataka tupate maoni yake, mtazamo wake, lakini pia kumeibuka na kama sintofahamu tunaweza tukazungumza mara baada ya tuzo kuonyesha kwamba yeye ndo mshindi, lakini tuzo ikaenda kwa mwingine. So tuko naye hapa, tumempata kwa dakika kadhaa. Endelea kuitazama Jogoo Digital, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwa kubonyeza alama ya kengele. Bwana, mambo vipi bwana? Dada msanii, uko vizuri?
Poa. Poa, mambo. Niko poa.
Pengine haswa tuanzie wapi? Tuanzie hapa, tuanzie pale?
Tuanzie hapa.
Tuanzie hapa.
Mhm.
Umejisikiaje kuwa recognized katika tuzo hizi kubwa ukiwa ni mara yako ya kwanza kama sikosei?
Mi nimejisikia vizuri kuwa recognized kwenye hizi tuzo kwa sababu ni tuzo kubwa kwa huku Songea, lakini pia mimi zimenipa platform, kwa hiyo nimejisikia vizuri.
Okay. Mbali na kupata platform ambayo umeizungumzia hapo, vitu gani vingine ambavyo umevipata ama kitu gani kingine kikubwa umekipata kwenye uwepo wako katika tuzo hizi?
Nimepata vitu vingi sana. Nimejifunza vitu vingi, nimejifunza unatakiwa kuwa msikivu, unatakiwa kuwa mvumilivu, lakini pia usiamini katika watu. Yeah.
Siamini?
Usiamini katika watu, yani usiweke 100% mategemeo yako kwa watu kwa sababu watu huwa wanabadilika.
Sawa.
Yeah.
Tuje kwenye hiki ambacho pengine ndio kimechukua headline kwenye utaratibu wa kura, kwa sababu zilikuwa ni kura za wazi, kwa inaonyesha kwamba wewe ndo mtu ambaye ulikuwa mshindi mpaka dakika ya mwisho, lakini jana katika zoezi la ugawaji wa tuzo haukutajwa kama mshindi na badala yake tuzo ikaenda kwa mshiriki mwingine ama msanii mwingine. Pengine kwako, tukianzia kwako, imekudiscourage kwa namna moja ama nyingine?
No, haijani discourage. Haijani discourage kwa sababu kwanza niweke hivi, haijani discourage lakini imenipa nguvu sana. Kwa sababu ya kwanza, kupitia hicho ambacho kimetokea au kimefanyika, kiliwapa pia watu nafasi ya pekee ya kunijudge mimi kwa sababu tulipata nafasi au fursa ya kuperform kila mtu. Kwa hiyo uwezo wa kila mtu ulionekana kwenye performance. Watu wengi walikuwa hawajawahi kunisikia labda, lakini watu wengi pia labda walikuwa hawajaniweka kama vile ambavyo niko. Kwa hiyo siku ya jana nilipata fan base mpya. Sikuwa discouraged hata kidogo. Nilikuwa proud na kipaji changu kwa sababu kila mtu alikiona na ali appreciate.
Okay. Pengine labda kulikuwa kuna tatizo lolote labda na waandaaji wa tuzo ikapelekea hiko kilichotokea, ama kulikuwa kuna pengine labda vigezo ambavyo vilitumika mbadala mbali na kile ambacho kilikuwa kinaonekana cha tuzo, unasemaje, kura za wazi?
Binafsi yangu mimi sikuwa na tatizo na waandaaji wa tuzo. Sijawahi kuwa na tatizo na wala sitaweza kuwa na tatizo nao. Sijui kwa upande wao. Lakini speaking about utoaji wa tuzo na mchakato ambao ulikuwa umewekwa, haijakaa sawa sana kwa upande wangu. Kwa sababu at the time ambapo mchakato ndio unaanza kupiga kura, washiriki wote tulijaza form. Baada ya washiriki kujaza form, zile form tulizisubmit. Baada ya form kuwa submitted, tangazo la kuanza kupiga kura likatoka kwamba kura zitaanza kupigwa siku fulani. So likaanza. That means kwamba baada ya sisi kusubmit zile form, kama kungekuwa kuna changamoto yoyote au mtu yoyote ambaye haja qualify, basi angetakiwa kuwa removed muda ule kabla kura hazijaanza kupigwa. Sijui unanielewa? Mchakato ulikuwa ni wa wazi sana. Jambo ambalo labda lilikuwa halijakaa vizuri 100%, lakini pia ndilo jambo ambalo sasa hivi linaleta kigugumizi. Kwa sababu kura zilikuwa zikipigwa na watu walikuwa wakiona Fulani amepata kula fulani, fulani amepata kula fulani, lakini kwa mujibu wa maelezo, matashtiti, announcements zilizokuwa zinatolewa zilikuwa moja kwa moja zinaonyesha kwamba kula ndio kigezo kikubwa kuliko vigezo vyote, na hivyo vigezo vingine pia hawakuwahi kuvizungumza.
Okay. Sawa. Pengine labda una malalamiko ama una chochote cha kuweza kuzungumza kuhusiana na utoaji wa tuzo hii na namna ambavyo zimefanyika na ulichojifunza pia?
Mi sina malalamiko na sina malalamiko, sina makasiriko. Nazidi tu kumshukuru Mungu kwa wema na ukuu ambao anaendelea kunifanyia, kwa sababu kitu ambacho watu hawajakijua, sijawahi kuperform kwa vocal range ile tangu nimeanza kuperform kwenye majukwaa. Jana ilikuwa ni siku yangu ya kipekee, yani I feel the music inside me wakati na perform jana. And kilichonitia nguvu zaidi, the way watu walipokea, appreciate zilikuwa ni nyingi sana. Kila mtu alijaribu kuni appreciate kwa namna yake. So it was very good event for me. Ilikuwa ni nzuri sana kwangu. Ila ushauri wangu kwa watu ambao waliandaa zile tuzo, next time wakiwa wanaandaa, wanapaswa kufanya tathmini kwanza ya tuzo zilizopita. Au baada ya hii tuzo kupita, wao kama organization, wao kama I mean kama hiyo organization wajitathmini. Yaani hicho ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kuna maeneo mengi madogo madogo ambayo watu wameyazungumzia sana. Kwa hivyo tathmini ni kitu ambacho wasiache kukifanya baada ya hii event.
Okay. Sawa, tumezungumza mengi. Kwa mtu sasa pengine ambaye hamfahamu Chipe, Chipe ni nani na amepitia wapi na wapi mpaka kwenye safari ya mziki na mpaka kuonekana kwenye tuzo hizi? Maana imeonekana kama ni ghafla pia uwepo wako katika hizi tuzo.
Yeah. Kwa mtu ambaye hamfahamu Chipe, Chipe ni msanii wa Bongo Flava, lakini Chipe hajishughulishi tu na muziki. Ni mwanamke ama ni binti ambaye anafanya vitu vingi sana. Masuala ya fashion nafanya, lakini tunapozungumzia fashion pia unajua ina uwanda mkubwa. Kuna designing, kuna modeling, ina uwanda, kuna miss. So vyote hivyo mimi na deal navyo, fashion in general. So Chipe, unapomzungumzia Chipe ni fashionist, ni musician, ni mtangazaji pia, lakini ni designer. So nafanya vitu vingi vingi, ila pia ni mjasiriamali.
Kwenye safari hii ya mziki tuzungumzie zaidi kwenye safari ya mziki, pengine umetokea wapi, umepitia wapi pia?
Safari ya mziki shortly, nilianza mashindano yangu ya kwanza. Kwanza safari ya mziki mimi nilianza kuimba nikiwa mdogo, makanisani, wapi kule unajua zile. Lakini safari yangu ya mziki miongoni mwa mashindano, nitataja baadhi ambayo nimeshawahi kushiriki. Nishawahi kushiriki shindano langu la kwanza lilikuwa ni Singida Superstar. Nilishiriki lile shindano, ilikuwa ni mwaka 2017. So nikaibuka kidedea kule. Lakini baadaye nikaja nikashiriki mashindano ya BSS mwaka 2019. And kwa bahati mbaya sikuweza kuingia kwenye top 10, lakini 2020 nikashiriki tena mashindano ya BSS, nikaingia kwenye ile top 10 ya BSS. Apart from that nilishiriki mashindano ya East Africa Got Talent mwaka 2018. So nilikuwa pia ni miongoni mwa watu walioshiriki mashindano ya BSS. Nilipita round ya East Africa Got Talent. Nilipita round ya kwanza, nikapita round ya pili, round ya tatu sikufanikiwa kupita. Sio hivyo tu, Chipe pia unapomzungumzia Chipe, unamzungumzia icon ambayo imesoma katika chuo cha uandishi wa habari MSJ. Nimeshawahi pia kupata nafasi ya kuwa judge kwenye baadhi ya mashindano ya muziki, ikiwa mashindano ya Smart Challenge, lakini mashindano ya MSJ All Superstars. Nimeshawahi pia kuwa jaji kwenye mashindano ya Dodoma Miss and Mister. So nina experience kidogo na masuala ya muziki. That's why hata haya yaliyotokea siku ya jana hayakuniumiza, kwa sababu nimeshakuwa nikiyaona. Muziki una mambo mengi sana.
Neno moja kwa waandaji wa tuzo.
Mungu awabariki sana kwa kuandaa hizi tuzo, kwa sababu wanajaribu kuinua vijana, ila kwenye kila jambo huwa hapakosi kasoro, lakini kasoro zinapozidi ndo watu huwa wanazungumza. Kwa hiyo kikubwa waendelee kujitafakari.
Pigie vocal range hizo ulizosema hujawahi kuzipiga tangu umeanza kufanya shule za muziki. Kwa sekunde kadhaa.
I said never mind, I'll find someone like you. Inatosha.
Nashukuru sana kwa muda.
Thank you.